Mtazamaji wa Global TV Online, nimebahatika kukutana na wachekeshaji watatu maarufu wa kategoria mbalimbali. Nafikiri kama unavyoona kuona kulia kwangu kabisa kuna Mac Regan shemeji, lakini anafuata bwana Mkwere Original wa kundi la Vichekesho la Mizengwe. Lakini pia mwingine hapa ni mchekeshaji wa kundi la Dar es Salaam, kama kumbuka Bongo Dar es Salaam, huyu ni Makupa Idrisa Kupa. Bana, tunaanza labda tuanze kuzungumzia tamasha hili la Uzalendo Kwanza. Ninyi kama wachekeshaji, kwanza mlipokeaje tamasha hili, mlipopewa wazo na mkalichukuliaje kwa maana ya uzalendo kwa nchi yetu?
Naweza kusema kwanza hapa hizi karata tatu unazoziona hizi, wanaume unaotuona hapa ni kwamba ni kitu kikubwa sana kwanza kukutana hivi. Yupo kwenye Bongo Movie, yupo kwenye Mizengwe, yuko Original Comedy. Kwa hiyo ni watu ambao wako kwenye tasnia hiyo moja lakini sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani uzalendo. Kwa hiyo tunategemea uzalendo uanzie katika hizi picha tatu unazoziona. Huo ndio uzalendo mkubwa. Vingine vyote vitakaa kwenye mstari tu, lakini hichi ndio kitu kimoja kikubwa sana. Hilo tu.
Na sasa mwenye wachekeshaji wa hapa nchini na pengine labda mkiondoa mmoja huwa wasanii mbalimbali ambao mmekutanisha, ninyi kama wachekeshaji kwenye kategoria yenu ya wachekeshaji, ninyi mmejipangaje kuendeleza tasnia hiyo ya filamu za uchekeshaji?
Kujitahidi tumejitahidi vya kutosha tu, lakini bado tunataka support. Unajua kuna vitu vingine hatuwezi kuamua wasanii kama wasanii. Unaweza kutaka kupata vile support hata kutoka serikalini. Lakini sisi kama sisi tunapenda hata kushirikiana na wasanii wenzetu ambao wako nje ya nchi, tunapenda kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba kwenye hili tuna moyo nalo kulifanya, lakini bado hatujafikia huko, lakini mawazo hayo tunayo.
Nini changamoto ambayo mnakutana nao waigizaji wachekeshaji kwa hapa Tanzania, ukilinganisha labda na wachekeshaji wa nchi za nje wengine tunaona wana maendeleo mengi na kadhalika. Ninyi changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo kwa upande wa sanaa ya maigizo ya wachekeshaji ni ipi?
Nipende kusema tu kwamba bahati mbaya ambayo tulikuwa nayo au changamoto ambayo ni nzito sana, tulikuwa tunaonekanaga si mali kitu. Yaani bahati mbaya Watanzania huwa wanatuchukua sisi kutuangalia kwa maana ya kwamba wamekosa cha kufanya. Nasikitika sana kwa sababu sisi tunatumia akili nyingi sana. Kumchekesha mtu sio kitu kidogo. Wewe una stress zako au Mtanzania na stress zake. Leo hii anaeka TV pale, anamwangalia Mac Regan au anamwangalia Mkwere au ananiangalia mimi Kupa, alafu anabahatika kucheka. Ni kwamba tumetumia ubunifu sana, tumetumia akili sana. Sasa wasitubeze, wasitudharau, watuheshimu kama vile wao wanavyoheshimu kazi zao. Siku zote mimi napenda kusema kwamba nimejiajiri kupitia kazi hii kwa sababu ndio maisha yangu. Na muheshimu yule mtu ambaye yuko ofisini ama yuko sehemu yoyote ile. Kwa nini asiniheshimu? Ndio maana tumesema kwamba ni uzalendo kwanza, kwamba wao watakavyotuonyesha sisi heshima na uzalendo wao, na sisi tutaonyesha uzalendo wetu kwao, kwa maana kuwapa kitu roho inapenda. Si tupo kwa ajili yao kuwaburudisha, na wao wapo kwa ajili yetu, kwa ajili ya njenjere. Uzalendo kwanza. Kwanza naipenda nchi yangu,
Uzalendo kwanza.
Naipenda Tanzania yangu,
Uzalendo kwanza.
Jenga lima, jenga liloso, wewe wewe. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.